Bwana Yesu asifiwe na kusalimia katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Lusajo Mwakipesile, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen. Amina.
Mara nyingi sana niona ndugu kila muda mwingi sana anashinda na bwana mkubwa huyu.
Amen.
Mtumishi anaitwa Pascal Cassian, anajua namfahamu katika dunia nzima natambua, ni mwanafunzi wake.
Ndio. Ndio.
Lakini na kuna kitu fulani nataka nimuulize brother. Sijai muuliza hicho kitu. Kwa nini Mbeya sana una mialiko mingi sana?
Mm.
Hujai kaa Mbeya katika ndani ya miezi miwili mitatu lazima uko Mbeya. Kwa nini sasa kuna kitu fulani nataka nikuuliza, mbona tu leo nikuuliza mtumishi umetoka kwenye huduma hapa huko hapa Mbeya.
Mm.
Ni kitu gani sasa kinakufanya sana uwepo hapa Mbeya kwa muda mwingi sana mtumishi?
Mm. Hapa Mbeya kwanza niseme tu kwamba watu wengi ni kweli kabisa wanauliza kwa nini ninazunguka Mbeya sana, dakika chache sana naenda mikoa mingine, lakini dakika 2 tu ninakuwa niko Mbeya. Lakini nataka niseme tu kwanza, Mbeya ni kitovu cha Injili. Mbeya ni sehemu ambapo kwa Tanzania ni kitovu cha Injili. Kwa hiyo nataka niseme hivyo tu kwamba watu wa Mbeya bado wana hofu ya Mungu, wanamhitaji Mungu kuliko sehemu nyingine zote. Ukienda pale Dar es Salaam na mikoa mingine, tayari kabisa watu hawana kiu na Yesu, lakini katika sehemu ambapo Injili ilianzia bado kuna ile nguvu ya Kristo, watu bado wana ile asili ya kumpenda Mungu kama jinsi ambavyo ilivyoanzia kuleta chachu katika nchi ya Tanzania.
Tanzania.
Na ndio maana ninakuja hapa mara kwa mara, lakini pia niseme Mbeya kuna makanisa mengi.
Alafu kweli katika Afrika ni ya pili nasikia
Ndio.
la gospel ndio inaongoza. Lakini katika Tanzania Mbeya ni ya pili.
Mm. Ya, yani hapa kuna makanisa mengi, yani makanisa mengi.
Au mengi mengi sana.
Kwa hiyo yani nataka nikwambie ni sehemu ambapo ni kitovu cha Injili, kiufupi kitovu cha Injili.
Au watu wanaokoka sana. Hapa Mbeya.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikazungumza hivyo.